Karibuni katika Baraza la Sanaa la Taifa. Awali nijitambulishe, naitwa Dr. Kedmon Mapana, ndio katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kabla ya yeyote nitaweza kuongea, lakini kipekee kabisa ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na imani kubwa na kuniteua kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Na hii ndio session yangu ya kwanza kabisa na waandishi wa habari. Kuona nyinyi ni waandishi wa habari ambao mnaweza mkaweka historia na nyinyi kwamba ni wa kwanza kukutana na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mtendaji mpya. Kwa hiyo ninawakaribisha sana hapa BASATA. Sasa nitakuwa tuna mambo mawili kama mlivyosikia kwenye utangulizi, lakini nitaongezea na moja la tatu kwa sababu ni session yangu ya kwanza na waandishi wa habari. Basi nadhani mngekuwa mnapenda kujua kupitia ninyi Watanzania wakafahamu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa na mimi kama nimekuja kama katibu mtendaji nimejipangaje, basi nitazungumza kwa ufupi tu katika hilo. Lakini kubwa kabisa katika falsafa ambayo tutakuwa nayo katika Baraza la Sanaa la Taifa ni ile falsafa ya wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kupitia wizara yetu na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ni kumwakilisha rais kuhakikisha kwamba Watanzania wana furaha, wana faraja. Sasa kuwa na furaha na faraja ndipo unaweza kutumikia taifa lako kwa weledi, ukiwa hauna changamoto zozote, msongo wa mawazo. Lakini sasa sisi watu wa sanaa ndio mahali petu. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa la Taifa tutahakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na furaha na faraja wakati wote. Kwa sababu sanaa zetu ziko za aina mbali. Tutahakikisha kwamba matukio ya sanaa yanafanyika kwa weledi katika nchi yetu kote. Matamasha mbalimbali yatakuwa yanafanyika, matamasha ya ngoma, matamasha ya muziki wa dansi, matamasha ya bongo flavor, matamasha ya tarabu, kuhakikisha kabisa kwamba hii miziki yote ambayo tumejaliwa, utajiri wa sanaa tulizonazo hapa nchini Tanzania tunazitumia ipasavyo. Lakini pia tutakuwa tunaibua matukio mengine makubwa. Kwa mfano kwenye sanaa za ufundi tutakuwa na exhibitions mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi ndio baraza kwamba tuhakikishe kwamba Watanzania wana furaha na faraja. Lakini sio kwenda hivyo tu, lakini kuhakikisha kwamba haya matukio pia yanaongeza uchumi wa Watanzania, uchumi wa wasanii, ili kuhakikisha unapokuwa na faraja basi hata kama mfukoni kuna nini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa Baraza la Sanaa la Taifa itakuwa ni kuhakikisha haya mambo yanatokea. Sasa niombe tu specifically niende kwenye mambo yale ambayo mlipata kwenye utangulizi. Tarehe 19 tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa mbunge alizindua pale uwanja wa Taifa kamati mbalimbali. Lakini leo mimi niko kwenye kamati specifically, kamati ya kutafuta mdundo wa taifa. Na mimi Dr. Mapana kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa ndio mwenyekiti wa kamati ile ya kutafuta mdundo wa taifa. Kamati ile ina wajumbe 12. Sasa najua kulikuwa na maswali mengi sasa yanaendelea kwenye mitandao kwamba hii ni nini? Kuna kitu gani hapa? Au wizara inataka kurasimisha Bongo Flava, au inataka kurasimisha Singeli, au inataka kufanyaje? Huu mdundo wa taifa ni dhana nzima ya aina gani? Sasa mimi leo nimewaita waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, dhana ya serikali inasema inatafuta utambulisho, identity kwenye muziki. Ikipigwa hii wanasema hii inatoka Tanzania. Si maana ya kwamba miziki mingine inauawa, hapana. Lakini wanasema bwana, hapa kuna mdundo huu kutoka Tanzania. Sasa dhana ya mdundo yenyewe pia ni dhana pana. Ukizungumzia mdundo unazungumzia nini? Unazungumzia beat. Ukizungumzia mdundo unazungumzia sauti. Ukizungumzia mdundo unazungumzia rhythm, au tuna Kiswahili tunasema mkongosio. Kwa lugha rahisi kwamba je, tuna mkongosio wetu kama sisi wa Tanzania. Sasa ukijumlisha kwamba Tanzania tuna vionjo viko vingi, lakini lengo hapa la serikali ni kwamba namna gani wataalamu wetu katika nchi ya Tanzania, maproducer, ma DJ, waimbaji, Wanataaluma wanaweza wakakaa pamoja kwenye laboratory wakafanya utafiti na kusema kwamba jamani, tuna makabila zaidi ya 120, tuna midundo na mirindimo, vionjo mbalimbali, namna gani tunavileta hivi kwa pamoja na kuweza kutengeneza kitu ambacho tunasema kwamba okay, hii ikipigwa, mdundo mmoja ukipigwa, basi hii itakuwa ni identity ya taifa. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza akatunga wimbo na kuweka content au video ambayo unaona kabisa inaenda kinyume, basi hapo ndio maana tuna vyombo vya sheria na watu wa TCRA pia wako makini. Kila mtu atasaidiana kwamba bwana, hii nyimbo bwana, huyu mtu hapana. Kwa hiyo swala kama hilo tunawahamasisha pia Watanzania kwamba watumie weledi tu, kwa sababu issue kwamba kwa mfano kionjo ambacho mimi nimekipiga sasa, umekisikia bwana? Mimi nikipiga tu hicho kimoja tu ale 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 sensemika, alafu nikakirusha, shida yangu iko wapi? Kwa hiyo msanii awe huru, lakini swala la maadili tunajua Watanzania wanafahamu. Najua kabisa kwamba Baraza la Sanaa Taifa linasimamia kwenye swala la maadili, na mashuleni wanasimamia masuala ya maadili, na sisi kwenye majumba yetu tunasimamia swala la maadili. Kwa hiyo tunategemea kwamba hakutakuwa na yule ambaye atakuwa na nia, basi itakuwa ni nia mbaya ya kutaka tu lakini kama kweli Watanzania wote wataamua kutunga nyimbo, Baraza la Sanaa la Taifa hatuwezi kukaa tukasema hizi zote lazima tuziveti. Tutaveti mwaka mzima kabla tujarelease, na sensa ni tarehe 23. Ila tunasisitiza tu maadili yazingatiwe, kila Mtanzania awe huru kuweza kuhamasisha kwa kupitia sanaa.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.